Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto sasa hivi yupo taabani na hatujui ni nini ambacho atakifanya ili arudishe imani yake kwa wananchi, ili arudishe imani yake kwa watu ambao walimpigia kura pale mwaka wa 2022. Yale mambo ambayo yanamkumba sasa hivi tunaweza kusema ni yeye mwenyewe amejiletea, kwa sababu kama angewafanyia wananchi kazi kama vile ambavyo alikuwa amewapromise, hizi changamoto ambazo anakumbana nazo sasa hivi ndani ya serikali yake hazinge kuwepo. Changamoto kama za wananchi kuandamana, changamoto kama hizi ambazo anakumbana nazo pale ground, anakuwa heckled, anakataliwa, anapigiwa makelele, anaambiwa one term. Yaani watazamaji wangu, hakuna rais ambaye amewahi kuja kuchukiwa na wananchi kama huyu William Samoei Ruto. Muda unazidi kuyoyoma, tunakaribia mwaka wa 2027 ambapo William Samoei Ruto atakuwa anataka muhula wa pili. Lakini atakapokuwa anautaka ule muhula wa pili, atawaambia wananchi nini? Ni mambo gani ambayo atakuwa amewafanyia wananchi ndiposa aanze kuitisha tena muhula mwingine wa pili? Watazamaji, siku ya leo William Samoei Ruto alikuwa kule jijini Nairobi ambako ameendelea na ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo, ambako anaendelea kuzindua zile affordable housing ambazo ndio amekuwa akizizindua sehemu nyingi ambazo amekuwa akizuru hapa nchini Kenya. Unapata ya kwamba William Samoei Ruto anazindua affordable housing, anafanya maendeleo kama ya barabara, ana promise wananchi hospitali, anawapromise mambo ya shule. Hayo ndio mambo ya kawaida ambayo William Samoei Ruto amekuwa akiwafanyia wananchi, lakini kwa kiwango fulani unapata ya kwamba hizi promises zake hajazitimiza. Na haya mambo ambayo ya kudanganya wananchi, watazamaji wangu, ndio wanawafanya wananchi waanze kumheckle, wakimwambia uongo, wakimwambia hapana, wakimwambia wacha kutudanganya. Ni jambo la aibu William Samoei Ruto ambalo amekuwa akikumbana nalo pale ground. Watazamaji, hebu muoneni William Samoei Ruto kule jijini Nairobi siku ya leo na vile ambavyo amepokelewa na watu wa jijini Nairobi. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Peleka taifa letu la Kenya mbele. Vijana mko jameni? Vijana tunaelewana? Ile tumesema, na mimi nataka niwahakikishie, hatutaki fujo katika mji wa Nairobi letu la Kenya. Sijuzi kulikuwa si kuna maisha na biashara ilichomwa, si kuna hasara ilipatikana. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuchome nchi ama tujenge nchi bwana? Kuna watu wanataka kutushughulisha na kuchoma nchi yetu. Mimi nataka niwaeleze, kuchoma nchi haiwezi kusaidia mtu yeyote. Sijui kama tunaelewana my friends. Sema tujenge taifa letu, ama tujenge taifa letu la Kenya, nione kwa tujenge. Na mimi nataka sawa sawa. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba ati watu wa Nairobi mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ndio mimi nimesema hivi. Sawa sawa. Hatu kabila katika taifa letu la Kenya. Sema kwa mimi nikiwa kiongozi wa taifa hii, tutazima ukabila. Sisi ni friends. Sisi ni watu wa nchi moja, tuweka pamoja. Tahakikisha ya kila jamii, kila sehemu ya kila dini ya kiungana, ndio tuweze kupeleka Kenya mbele. Mungu anajua sababu gani sisi wote tuko taifa. Mtu aliomba ruhusa kufika Kenya? Kuna mtu aliomba ruhusa asaliwe kwa jamii fulani? Sisema tu wa nguvu kana ni udhaifu.
Mnasema tuungane? Hebu tuungane jameni. Tuungane bwana, twende mbele pamoja. Ndio mimi nataka niwahakikishie. Sawa sawa. Mimi nataka niwaeleze wale ambao ni maneno. Mimi nimewauliza, si ndio? Watueleze. Mimi nimepanga tujenge nyumba 150,000 kila mwaka. Wao wamepanga nyumba ngapi? Wamechanga nyumba ngapi? Mimi nimesema ya kwamba tunazalisha kilimo, tunapunguza gharama ya mbolea. Saa hizi kahawa imepanda, chai tumepata pesa zaidi, mahindi tumepata nyingi zaidi, miwa tumezalisha nyingi zaidi. Mpango yao ni gani? Wako na mpango hawa jamaa? Wako na mpango? Kazi yao ni kuongelelea Ruto. Wakiulizwa wapi ajira ya vijana? Ruto. Wapi mambo ya elimu? Ruto. Hawana. Tukiondoa jina Ruto, hawa watu watakuwa kigugumizi kwa sababu hawatajua nini watasema. Mimi nawauliza. Aya. So mimi nawauliza jameni, watu wa Nairobi, sawa sawa, mimi nawaomba kwa heshima, naomba vijana wetu wa Kenya, mimi nawaomba vijana, tunataka elimu yenu na nguvu yenu na uwezo wenu itumike katika kujenga taifa letu la Kenya.
Wesley, nani huyo anabisha mlango? Oh.
Tuwapange na ajira, tuwapange na mipango ya kujenga taifa letu la Kenya, ndio tuweze kujenga Kenya.
Na watazamaji, kuna mambo fulani ambayo bado yanaendelea kutendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, hasa kuhusiana na ili swala la police brutality, swala la abductions, swala la extrajudicial killings ni jambo ambalo William Samoei Ruto anastahili kulishughulikia sana na kuhakikisha kwamba wananchi wapo salama pamoja na mali zao. Baada ya kile kifo cha Albert Ojwang, watazamaji wangu, wananchi walijitosa kwenye maandamano wakimtaka yule naibu inspector jenerali wa polisi aweze kuondolewa, aweze kujiuzulu, lakini mpaka siku ya leo hakuna hatua yoyote ambayo ilichukuliwa dhidi yake. Mambo yamekimya. William Samoei Ruto mwenyewe amekimya na anajua ni mambo kama haya ndiyo yanaendelea kuwakasirisha wananchi na kuwafanya wananchi wachukie serikali yake. Hatusemi ya kwamba William Samoei Ruto ni mbaya, lakini kuna mambo fulani ambayo yanafanyika ndani ya serikali yake aonekane ya kwamba yeye ni mbaya pamoja na serikali ya Kenya Kwanza. Na kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakizungumza maneno ambayo yanawaudhi wananchi, maneno ambayo yanawafanya wananchi wazidi kuichukia hii serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.